Nishamwita Mheshimiwa Michael Mwakamo, jiandae Zuberi, Mheshimiwa Zuberi Kuchauka.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi kuchangia kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naipongeza serikali kwa namna ambavyo inatekeleza majukumu yake na namna ambavyo inahudumia wananchi katika maeneo mbalimbali kwa kipindi kizima hiki cha mwaka ambao tunaumaliza sasa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana nilisimama kwenye eneo hili, nilitoa shukrani na nilitoa tamko la kuomba eneo kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, na tulipatiwa pale eneo la hekari 4,000 na hadi sasa hekari 2,500 zimeshapata wawekezaji na kazi inaendelea. Kwa hiyo nawapongeza sana serikali kwa kutuletea wawekezaji hawa na kuanza kufanya uwekezaji katika maeneo ambayo yapo kwenye maeneo ya jimbo langu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mazuri yote haya ambayo nayaeleza, ninalo ombi dogo nilitangulize kabla sijatoa mchango wangu kwenye maeneo ambayo nimejipanga nayo, kwamba wananchi wa jimbo la Kibaha vijijini na hususan pia kwenye maeneo ya majimbo ya karibu wanashukuru sana sana serikali, hasa Mheshimiwa Rais kufanya ziara maeneo mbalimbali katika maeneo ya jirani na mkoa wa Pwani na kutoa na kushiriki nao katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Lakini kuna ombi moja kubwa sana, na nitumie nafasi hii niliwasilishe ombi hili ili serikali isikie. Wananchi wa jimbo langu wanamwomba sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania afike pale Mlandizi azungumze nao, kwa sababu aliwaahidi atafika wakati ule wa kampeni. Kwa hiyo natumia hadhara hii leo kumwomba akumbuke ahadi ile, afike ana mazungumzo nao ili awasikilize wananchi moja kwa moja, pamoja nami mbunge wao na wazungumzia. Lakini baada ya ombi hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, leo nataka kujielekeza kuzungumzia sekta ya uzalishaji, sana sana kwenye habari hii ya kilimo. Wabunge wengi tumezungumza habari ya kilimo. Tumeiona kwenye bajeti, kwenye hotuba hii ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu amewasilisha. Ametambua kwamba sekta ya kilimo uzalishaji karibu 65% wananchi wake wanashughulika, wananchi wa Tanzania wanafanya shughuli ya kilimo. Lakini zipo changamoto ambazo pia zimeelezwa na mafanikio makubwa ambayo yameelezwa kwenye sehemu hii. Mimi nataka nizungumzie maeneo machache makubwa, hasa hasa yale ambayo mimi nimeyaishi kama mtoto wa mkulima katika maeneo ambayo wengi naamini walio humu nao ni watoto wa wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba wakulima wengi katika nchi hii ni wakulima wa ngazi ya chini sana, ni wazee wa mkono. Ndio wazee hawa ambao wao tunapozungumzia masuala ya upatikanaji wa mbegu ni wale ambao wanavuna mazao yao, wanahifadhi kwenye maghala ya asili, na mwaka mwingine unapokuja wanakwenda kupanda tena. Sasa tumezungumza hapa na tunaona mipango ya serikali, wanajaribu kuzungumzia upatikanaji wa pembejeo za kilimo, na naona kazi kubwa anayofanya na waziri wa kilimo juu ya kukisimamia kilimo katika nchi hii. Lakini mimi niombe serikali, tunapotazama ukubwa wa kukikuza kilimo, tusisahau ili kundi kubwa la wakulima ambao wanaishi vijijini, na ndio hawa ambao wanalea familia kwa kutumia nguvu zao kwa kulima na jembe la mkono. Ndio hawa ambao wanalima na wanahakikisha watoto wao katika maeneo ya vijijini wanakwenda kule mashuleni, lakini wanapata changamoto mbalimbali. Na moja ya changamoto, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala zima la kulitumia mabonde yaliyopo, ambayo hizi bodi za mabonde wanawawekea mazingira magumu ya kufanya shughuli zao. Nitatoa mfano mmoja mdogo sana. Kwenye jimbo la Kibaha vijijini, wakulima wengi wanalima kwenye bonde la Mto Ruvu. Mwaka jana tunakumbuka tulipata tatizo kubwa, na si mwaka jana, tulipata tatizo kubwa sana la mto ule kupungua maji. Baada ya kutokea tatizo lile, kukatokea sakasaka kubwa sana ya kukamata vyombo ambavyo kukamata wale wakulima ambao wanalima kwenye lile bonde pembeni. Sasa mimi ningeomba serikali, pamoja na vyombo vyote hivi vinafanya kazi ya kuwahudumia wananchi, lakini ijaribu kuangalia namna ambavyo watawaelekeza ni namna gani wayatumie yale maji ili na wao waweze kufanya maisha yao yaende katika maeneo yale. Kwa sababu unapokwenda kumzuia asifanye shughuli ile, unapokamata mashine zake anazomwagilia, lakini tunasahau kwamba mkulima huyo hana njia nyingine anayoweza kuitumia kwenye kuishi. Kwa hiyo ningekuwa ni vizuri sana tungewekwa utaratibu mzuri wa kuelekezwa namna gani bora wanaweza kuyatumia maeneo yale ili waweze kuendesha kilimo chao. Lakini pia tumeona serikali imewekeza nguvu kubwa sana kwa maafisa ugani, Lakini maafisa ugani ambao wamewapatia uwezo huu wa kuweza kuwahudumia wananchi. Wananchi wengi wanaohudumiwa na maafisa ugani ndio wale ninayowazungumza, wakulima wadogo. Wakulima ambao serikali ukitazama kwenye mipango mingi inayoendelea hapa inazungumzwa mipango mikubwa sana. Tunazungumza mabenki ambayo inatakiwa kukopesha wakulima. Lakini tujiulize ni kwa kiasi gani mabenki haya yamewafikia hawa wakulima wadogo? Ni kwa kiasi gani wakulima wadogo hawa wanafaidika na hii mipango mikubwa ya serikali? Tukifanya hivi na tukihakikisha serikali inaelekeza nguvu kule, ndio tutakuwa tumesaidia kundi kubwa la wananchi ambalo litakwenda kuwahudumia. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo nataka nilizungumzia hapa ni eneo la mawasiliano. Tumeona kwenye hotuba ni namna gani serikali inaongeza kilomita kubwa za kuhudumia mkongo wa kitaifa, lakini vijijini mawasiliano bado ni tatizo kubwa sana. Ukienda tu kwenye mfano kwenye jimbo langu mimi, kuna kijiji cha Milalazi, kijiji cha Kimalamisale, kijiji cha Magindu, wanapata mawasiliano kwa shida sana. Na hii nimetaja hapa kama sehemu ya mifano, lakini vijiji vingi nchini vina shida ya mawasiliano. Kwa hiyo ni vizuri tunapozungumzia swala la mawasiliano tujielekeze kupeleka mawasiliano haya vijijini, kwa sababu tunaona kila wizara, kila idara inayozungumza maendeleo inahusisha maendeleo na masuala mazima ya mawasiliano. Sasa kama vijijini kutakosa mawasiliano mazuri yenye uhakika, watu hawa tutawatoaje kwenye mazingira hayo ya tuone namna bora ya kushughulika na jambo la mawasiliano. Spika, ni kwamba mkoa wa Pwani una mkakati mkubwa sana wa kimaendeleo. Nilizungumza mwaka jana na nalirudia tena, na nafahamu kwamba serikali ina mipango mikubwa ya juu ya kuendeleza maeneo mbalimbali nchini, lakini katika eneo la mkoa wa Pwani tunalo eneo la Bagamoyo, eneo ambalo lina mkakati mkubwa sana. Tunasikia kwamba kuna mikakati mikubwa ya kuimarisha bandari ile. Ningeomba ifanyike jitihada kubwa sana, yatoke maelekezo ya wazi ni namna gani bandari pia iwe njia mengine na kabisa tunaweza kwenda kuimarisha. Naibu Spika, kwa machache haya naomba niunge mkono hoja na mengine nitachangia kwenye wizara zinazohusika. Asante.
Asante.